Kuna dhambi gani kwa kiongozi ambaye anajisimamia? Umebaini watu wako hawakati leseni, hawajakata leseni, umeagiza, mnakalia cheap politics ambazo hazina tija kwa taifa. Haina maana hii. And you should not operate this way. Na mimi nazungumza, labda niyo nimeondoka hapa Bukoba, nawaambia leo tena boldly and open, nitaendelea kutoa maagizo na kamati yangu ya usalama. Tuko hapa ni kuhakikisha kila mmoja atimize wajibu wake, na sisi ndio law enforcers, sio nyinyi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba sheria zinasimamiwa. Mnakiuka sheria, mnatoa maagizo ya sheria, mnarejea na kanuni na kutaka kuzitumia vibaya. Kuna wengine, nimekuwa diwani mimi kabla yenu nilikuwa mbunge, nimeshiriki na kuzitunga sheria, lakini ni msomaji wa sheria na mchambuzi wa sheria. Mnataka kuleta janja janja kuweza kwa sababu ya maslahi ya siasa nyepesi. La mwisho, next time, hili sio baraza la chama, na mheshimu mwenyekiti aliyekuwa hapa, itifaki tunapokuja kiserikali, mwenyekiti wa chama anakuwa chini yangu mimi. Isitokee tena hiki kilichofanyika hapa, na mamlaka ya kuweza kuelekezeni nyinyi. Nasema tena, ninarudia, huyo atabaki kuwa kiongozi wangu kwenye forum ya chama kule, atabaki kuwa kiongozi wangu kwenye forum ya chama na atakule ndio utaratibu. When it comes hapa, tunapokuja kuzungumza masuala hapa, hii ni portfolio ya serikali, tuna utaratibu wetu. Naelekeza hapa mkurugenzi, na kuelekeza wewe ndio ambao unawagaidi hao. Kilichofanyika hiki hapa ni ustaarabu tu na uvumilivu. Hatuwezi kuja hapa kuja kulegitimize hizi illegal practices. Tunatoa maelekezo, anakuja ku obstruct. Lakini kuna mambo mengine tutamuita tumoji. Anaposema ya kwamba kuna watu huko ni wajasiriamali wadogo wenye vitambulisho wamefungiwa, aje atupe evidence hizo. Tutataka aje, atakuja aje atuambie. Tunapozungumza ni pamoja na wengine hapo wanasimama wanazungumza maneno ambayo kwamba wale wafanyakazi ambao wanatoka manispaa wanaenda kule wanatoa lugha za matusi, lugha chafu. Unaweza ukatakiwa uweze kuthibitisha, manake huna haki hata wewe diwani ukiwa kwenye ukumbi hapa, pamoja na kinga na haki zako unapokuwa ndani ya baraza, huruhusiwi kuweza kusema uongo, na kanuni hizo zinakataza, na sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa inakataza. Kwa hiyo ninasema na natoa maelekezo hapa kutoka leo sasa hivi hapa, lile zoezi liendelee. Haya mliyofanya ni maelekezo ambayo ni maazimio ambayo hayana maslahi mapana kwa taifa. Zoezi lile liendelee, waendelee. Na jeshi la polisi OCD huko hapa, shirikiana na wape sapoti wale maafisa ambao wanaendelea na zoezi lile. Hakuna kukwama kule mpaka kila mmoja akisha amelipia leseni yake na biashara wafanye baada ya kulipa leseni. Maduka wale asifungulie wale ambao bado hawajalipa, na wala sio wengi kiasi hicho kama ambavyo inakuwa portrayed hapa. Inafanyika cheap politics hapa, tuko mtaani, tuna network kubwa ya kufuatilia kila mmoja kwamba nani anafanya nini. Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, nawasilisha rasmi maelekezo haya yaheshimiwe.